Familia ya ndugu watatu waliotoweka na kupatikana wameuawa inataka idara ya polisi kuchunguza kisa hicho. Ndugu hao watatu na rafiki yao mmoja walitoweka Nakuru kwa mazingira yasiyoeleweka wiki 2 zilizopita. Hayo yanajiri huku mkurugenzi wa upelelezi nchini Ndegwa Muhoro akiagiza uchunguzi kufanywa kuhusu matukio hayo.
Ni kitendo kubwa sana kwa watoto tatu.
Mary Wangare ana huzuni kubwa baada ya kurejea nyumbani kutoka hifadhi ya maiti ya City County ya Nakuru alikowapata jamaa zake wakiwa marehemu. Familia hii ambayo kwa zaidi ya wiki 3 imekuwa ikiwasaka wanao walipata ujumbe wa miili kupatikana msitu wa Kamei, kaunti ya Kiambu kupitia taarifa kwenye runinga. Wanne hao walitoweka Januari 18 mida ya saa 4 asubuhi walipokwenda kujisajili kuwa wapiga kura katika maduka ya Barnabas. Daniel Kenya Ndirango na Mwai Ndirango walikuwa wahudumu wa matatu mjini Nakuru, huku Paul Mutunga na Francis Mutuota Kariuki wakiwa wajenzi.
Mungu ya mbinguni awaone, kwa sababu wakati ambayo waliitisa mimi pesa 500,000 wangegoja ingawaji hata ifike usiku, lakini wanasema wanaongeza kabla ya dakika, wanaongeza kabla ya dakika, na mwishowe wakaandika message, kama hutatuma hii pesa tutakwambia pahali utaenda kuwarogota.
Jamii hiyo inakerwa na kasi ya maafisa wa upelelezi katika kuwatafuta wanne hao au hata kunasa washukiwa, haswa aliyekuwa akituma arafa akiuliza fedha za ukombozi. Manase aliripoti kisa hicho kituo cha polisi cha Mwariki, lakini hamna kilichofanyika.
Sasa ni haja gani kutuulia watoto wote watatu? Wamefanya kitendo gani? Wako wapeleka kwa serikali ama serikali iwashike? Hata tafadhali wangewasha wawili waue mmoja, ama waue wawili wawashe mmoja tu tumuonage.
Najua Mungu ndiye atatupigania sisi wote. Sisi ni binadamu, na kitendo cha unyama kaa hicho ni uchungu sana, lakini Mungu wako ndiye atatupigania sisi wote.
We are investigating that particular incident right from the time these three were said to be missing. We investigate now. It turns out to be a murder issue that we need to investigate. It's very unfortunate. We are putting my team, my homicide team from headquarters to support the office of the ground.
Idara ya ujasusi imedokeza kuwa bado inafanya uchunguzi kuhusu suala hilo. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.